Innama mathalu jalisi salih wa jalisi su, mfano wa kikao kilichokuwa kizuri na kikao kilichokuwa kibaya. Kwa maana kwamba katika maisha yako unaoishi Muislamu utakuwa una vikao aina mbili. Kikao kizuri, Bwana Mtume anasema kalhamili lmisk, ni mfano wa yule ambaye unayesuhubiana naye, unayekaa naye, ni mfano wa muuza mafuta uzuri. Lakini kikao kilichokuwa kibaya, Mtume akawa amekifananisha kikao kile kanafikhil kil, ni sawa na mtu ambaye mfuaji wa vyuma, fundi welding, wakati anachoma nguo imesalimika, lakini utaondoka ukifika nje pale na wewe harufu ya vyuma utakuwa umeondoka nayo. Vikao tunavokaa majumbani mwetu, barabarani, sehemu mbalimbali, yataka vikao hivi viwe vya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Moja ya sababu kubwa ambayo iliyotufanya mimi na wewe leo kuteleka katika dini yetu, Uislamu kuanguka, Uislamu kudidimia, ni kwa sababu ya vikao vilivyokuwa vibaya. Hatuna plani za maendeleo, hatuna future ya kusema angalau baada ya miaka 10 tukae kikao hicho, miaka 10 tufike wapi? Hatuna. Si tumekaa tu, yule fulani mtoto wake yuko hivi, fulani kadha, fulani kadha, fulani kadha, fulani kadha, fulani, na malaika wanaandika. Bahati mbaya leo vikao hata vya nyumbani tunavokaa majumbani mwetu, mke na watoto, hawi vya kumridhisha Allah, sio vya kukaa umeswali leo, umeswali mwanangu, umekwenda madrasa, au mke wangu alhamdulillah umenunua hijabu iliyokuwa nzuri, binti zetu alhamdulillah kadha. Yani wataawanu ala albirri wattaqwa, watu wasaidiane katika misingi ya kheri na uchamungu. Unamkuta baba amekaa kwenye TV wanaangalia msalsalati, tamthilia TV, yuko baba kavaa kaptula, mtoto wa kike kavaa suruali, wamekaa pale wanaangalia sinema za ajabu ajabu, au wanaangalia tamthilia ya mapenzi. Wewe unaona sawa, unacheka tu, cheka, lakini ipe time. Binti yako akitafuta bwana huko nje, wewe ndio masuhulia wa kwanza mbele ya Allah. Vikao vya namna hii vinajenga au vinabomoa? Vinaporomoa maadili, kwa sababu ni fikra ambazo zilizopandikizwa za vita vibaya vya kiakili. Ukifika mahala ukiwa sultani utashangaa, nini sultani, nini sultani? Tamthilia. Watu watikisika. Kuna bwana mmoja anasema, mimi hata nikisafiri ikifika mahala niko kwenye gari na nitoke nini nitafute sultani. Umekosa ghera wewe, sikwambii kwingine, ndani ya nyumba yako umekuwa huna maadili na malezi yaliyokuwa mazuri. Ndio nazungumza haya na nyote mashahidi. Binti mmoja anazungumza tamthilia, saa fulani ikitoka ni hii, ikitoka ni hii, ikitoka ni hii, ikitoka ni hii, tano nzima. Alhamdulillah tuna channel za Kiislamu nyingi tu nzuri, ikiwemo MAHAASIN TV. Walhamd, sikwambii watu hawaangalii, wanaangalia sana, lakini wewe uwe mmoja wa watu ambao wamejipinda wanaangalia, vinginevyo umeangamiza familia. Wewe unaona jambo jepesi, lakini mtihani, vikao vibaya. Haya ndugu zangu, yamepitwa na wakati. Mtu aangalie fikira yake kuondoka hapo kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
MAHAASIN TV, pata kujua wema wa Uislamu.